Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amechukua maamuzi ya kujiuzulu. Kuna barua ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo juu kabisa imeandikwa Chama cha Mapinduzi, alafu ikawekwa nembo ya CCM ya nyundo na jembe. Imeandikwa Novemba 27 ya mwaka 2023 kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeandikwa hivi: yahusu kujiuzulu. Kichwa cha barua cha husika: Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30 ya mwaka 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu wa CCM. Uteuzi wangu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu, kwa chama na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa kupitia mitandao ya kijamii. Hali hiyo imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote unapotuhumiwa au kuhisiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, miiko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba urizie ombi langu kwako la kujiuzulu. Natambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka na kuhusishwa na kunasabishwa na nafsi yangu ya katibu mkuu na uvumi na matendo, tabia au mienendo ninayochafuliwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba urizie ombi langu. Mwisho, japokuwa si kwa umuhimu, naomba kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na akulinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yako, chama, serikali na taifa kwa ujumla, na kuahidi kuendelea kuwa mwana CCM mtiifu wakati wote. Wako mtiifu. Imewekwa sahihi hapo, kisha jina Daniel Chongolo, kisha imewekwa ambaye ni katibu mkuu. Barua zote zipelekwe kwa katibu mkuu. Mambo ni mazito, ilianza kama tetesi na Kigogo aliandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ya kwamba kuna mgongano, na hiki ambacho alikiandika Kigogo, Daniel Chongolo mwenyewe anathibitisha kwa kusema kwamba amechafuliwa. Sasa natafuta hapa kile ambacho alikiandika Kigogo ili niweze kukusomea kidogo kwa ufupi, japokuwa muda hauruhusu, lakini upate kujua Kigogo aliandika nini na tuhuma alizokuwa akizituhumu kwenda kwa Daniel Chongolo pengine ndizo ambazo zimepelekea Daniel Chongolo ajiuzulu. Natafuta makala hiyo japo iko mbali kidogo, lakini kuwa mvumilivu, muda mchache tu naipata na tunakwenda kuruka nao moja kwa moja hewani ili tuweze kujua pengine ni nini hasa ambacho kimepelekea Daniel Chongolo ajiuzuru nafasi yake. Lema, ikumbukwe siku chache zilizopita alimkaribisha Chadema, alisema karibu Chadema Daniel Chongolo, jambo ambalo lilizua maneno mengi sana kwamba kuna nini huko kiasi cha Lema kumkaribisha Chongolo aende Chadema, jambo ambalo si kawaida. Lakini leo hii tunaona barua ya kujiuzuru kwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo. Mambo ni mazito kweli kweli. Na taarifa hizi alizipata wapi huyu Godbless Lema kiasi cha kufikia hatua kumkaribisha? Sasa hii hapa nimeipata posti ambayo aliandika Kigogo Media kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo alisema hivi: Chongolo Anatumia madaraka yake vibaya na anatumia ukatibu mkuu wa CCM kama ngao ya kufanya uhalifu. Gari lake hili lilipata ajali akiwa amelewa na kapakatana na, kwa kweli neno hilo alilolitumia ni baya, siwezi nikalisoma hapa kwa sababu ni tuhuma ambazo ameziandika na hazijathibitishwa kiutaratibu, inakuwa si vema. Nitaendelea kusoma mambo mengine. Anasema halikuwa na bima, lakini anatumia madaraka yake kumanipulate mifumo ili alipwe gari jingine. Alichokifanya ni kukata bima ya gari yake aliyosema ina thamani ya milioni 196 pesa za Kitanzania, na akalipa milioni 9 kama Premier Insurance ili alipwe na Jubilee Insurance. Bima inakatwaje baada ya gari kupata ajali? Toka lini Chongolo anakuwaje mhalifu wa kiwango hiki na bado anaendelea kuwa sehemu ya utawala tunaouheshimu sana? Chongolo anawezaje kuwa mtendaji mkuu wa chama kwa huu ushenzi anaoufanya kwenye mifumo ya nchi? Anachofanya Chongolo ni uhalifu. Kigogo ameweka picha za gari ambalo anaeleza kwamba ni la Chongolo, lakini pia ameweka baadhi ya dokumenti ambazo zinaonyesha kwamba hiyo gari ni ya Chongolo, lakini ameweka gari ambayo imepata ajali ambayo anadai kwamba ni ya Chongolo. Mambo ni mazito kwelikweli. Habari hii ilianza kwa Kigogo ikaenda kwa Godbless Lema, na leo hii tumeshuhudia wenyewe barua ambayo imeandikwa na Chongolo akitangaza kujiuzuru. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amechukua maamuzi ya kujiuzulu. Kuna barua ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo juu kabisa imeandikwa Chama cha Mapinduzi, alafu ikawekwa nembo ya CCM ya nyundo na jembe. Imeandikwa Novemba 27 ya mwaka 2023 kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeandikwa hivi: yahusu kujiuzulu. Kichwa cha barua cha husika: Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30 ya mwaka 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa Katibu Mkuu wa CCM. Uteuzi wangu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu, kwa chama na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa kupitia mitandao ya kijamii. Hali hiyo imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote unapotuhumiwa au kuhisiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, miiko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba urizie ombi langu kwako la kujiuzulu. Natambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka na kuhusishwa na kunasabishwa na nafsi yangu.